Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa atamu taslim, katika kipindi ambacho kilichopita nilikuahidi kwamba biidhnillahi taala nitakuja kukuelezea limadha yaghfulu nnas an hadhihi alayam, kwa nini watu wanajisahau na masiku kumi haya ambayo kipindi kilichopita tulizungumzia makumi matatu yameshindanishwa, likaonekana kumi la masiku kumi haya ya mfungo tatu ni masiku ya kipekee, bali katika lugha ya leo tutasema ni masiku yenye ofa. Matendo unaweza ukayafanya madogo yakawa makubwa kwa sababu yamekumbana na masiku bora. Na hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah huumba atakavyo na Mwenyezi Mungu akachagua. Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia akachagua baadhi al-amkina wa baadhi al-azmina, akachagua baadhi ya maeneo, akachagua baadhi vile vile ya nyakati. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu akachagua juu, Arrahmanu ala al-arshi istawa. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa kaumba ardhi akachagua baadhi al-amkina, akachagua baadhi ya maeneo kama vile Makka na Madina, ikaonekana ndiyo maeneo bora kuliko maeneo yote katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, nuridu an nujib an hadha as-su'al al-jamil, limadha yaghfulu an-nas an hadhihi al-ayyam, an sharafi hadhihi al-ayyam. Kwa nini watu wanajisahau na utukufu na uzuri na ubora wa masiku kumi ya mwezi wa mfungo tatu, masiku kumi ya mwanzo? Ajaba al-ulama an hadha as-su'al, wanawazuoni wamejibu swali hili kwa vizuri mno, wakasema jambo la mwanzo, Ramadhan huwa inatanguliwa na mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kana yukthuru fiha siyam, ilikuwa anakithirisha mno kufunga, kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, sijamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu akifunga masiku mengi sana katika mwezi kama vile mwezi wa Shaaban. Kwa leo ilikuwa kuna ile tanshitul himam, kulikuwa na mtu kuweza kufanya maandalizi. Huu mwezi hauna maandalizi hayo, lakini mwezi wa Ramadhani una maandalizi. Bali pia kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani nakuwa ni kumi la mwisho, linakuja kukuta umepita kumi la mwanzo, umeingia kwenye kumi la pili, umeingia kumi la tatu, ule moyo umeshashika kasi, moyo umeshaanza kuwa na iqbalu ila Allah subhanahu wa ta'ala, moyo umeshakuwa unaelekea kwa Allah jalla fi'ala, moyo umepata mazoea, umepata halawatul iman, umepata ladha ya iman. Kwa maana hiyo moyo umekuja kukutwa na kumi la tatu, tayari umefanya maandalizi ya kuelekea kwa Allah jalla fi'ala. Kwa maana hiyo, ndugu yangu mtazamaji, jambo la mwanzo kabisa ni kwamba kumi la mfungo tatu halikutwi na maandalizi, limekuja kutwa na mwezi wa mfungo pili, au tusema Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada ambao umekuja baada ya mwezi wa Shawwali, baada ya watoto kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mwezi wa Dhulqaada ambao inaonekana hakuna matukio mbalimbali ya kiibada zaidi ya watu kujiandaa kwenda haji. Jambo la pili, limadha yaghfulu nnas an hadhi al-ayyam, kwa nini watu wanasahau masiku kumi haya? Kwamba masiku kumi ya Ramadhani yale ya mwisho kabla yake tumeona tusaffadu fihi ashayatin, mashaitani yanafungwa. Kufungwa kwa mashaitani ni dalili ya wazi kwamba masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yameandaliwa. Wale ambao wanakuwa yuwaswisu fi suduri nasi, ambao wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu na kuweza kufanya tazyini bil maasi, Allah subhanahu wa ta'ala amewafunga. Lakini masiku 10 haya ya mwezi mfungo tatu, mashaitani yako raiani, yanafanya mambo yake. Iblis wa junuduhu wapo wanafanya mambo yao bila ya kuwa na kizuizi chochote. Lakini masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanakuja kukutana na kwamba huyu kiumbe inapoingia mwezi wa Shaaban, mwisho mwisho hawa viumbe wanafungwa. Bali hii ni kuonyesha kwamba haya masiku 10 haya yanakutana na hivi viumbe vikiwa katika hali yao ya kufanya majukumu yao ya kuwapoteza wanadamu. Vile vile katika jambo jingine la tatu ambalo amelisema wanawazuoni rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amejalia kila mara nyingi sana katika awqatul fadhail, katika zile nyakati ambazo ni bora, Mwenyezi Mungu anaziwekea changamoto mbalimbali. Kuangalia wakati wa salat fajr, sala al-fajr ni katika wakati ambao ni bora mno, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu akajalia kwamba ndio wakati bora, lakini ndani yake ukajaliwa kwamba ndio kipindi cha kupata usingizi mzuri mno. Hata wale ambao usiku hawakulala kwa sababu ya maradhi, muda huu wanapata usingizi. Hakuna kipindi kina usingizi mtamu kama vile wakati wa pepo za kucha, ambao ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ofa maalumu ya kuweza kuomba. Walidhalika qala Allahu Ta'ala, wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakati wa pepo za kucha wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, haya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu haya yamejaliwa ni imtihani, yamejaliwa ni mtihani kwa waja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka fadhlun adhim, Mwenyezi Mungu ameweka malipo makubwa, na hivyo basi watu wakaachiwa, wakawa ni ikhtibaru lahum, ikawa ni mtihani kwao. Yule atakayeweza kuyavuka vizuri na vishawishi vipo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo makubwa mno. Na hii ndio inaonyesha ubora wa masiku 10 haya kuliko masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali jambo la nne, ndugu yangu mtazamaji, ambalo hili nalizidisha mimi Abdullah al-Faqir, kuonyesha masiku 10 haya vile yalivyo na tofauti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali wallahi hata masajid ile qiyamul layl, hata masajid, aimatu almasajid, viongozi wa misikiti, hata wao pia wanapata na mtihani kama huu wa kuweza kusahau fadhila na ubora wa masiku 10 haya. Kwa maana hiyo, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu anayefuatilia kipindi cha kuzungumzia fadhili na utukufu ya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu, inataka kutoa picha ya kwamba masiku 10 haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kama vile ameweza kuyazungumzia fadhila zake na utukufu wake, kisha yakabaki siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya kwamba yawe mwanadamu anaingia katika mtihani aweze kujipinda, na huku vishawishi vyote ambavyo vinaweza vikamtoa katika malengo vipo katika hali yake ya kawaida. Mimi nizungumzie katika jambo moja ambalo naliona katika masiku 10 haya. Haya masiku 10 mpaka Mwenyezi Mungu akayajalia katika hali kama hii. Mojawapo ni ziyadatul ajri. Mwenyezi Mungu ataka akuzidishie malipo huku unaminyana na kutafuta fadhila, na huku kuna baadhi ya matukio mbalimbali yataka kutoa kwenye malengo. Na mwanadamu akiwa katika hali kama hii huwa malipo yanazidi. Huku inaonekana hakuna msaada wa aina yoyote, kuna kila vishawishi mbalimbali vya kumtoa katika kutafuta fadhila ya masiku 10 haya. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba yeye kama vile mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ajipinde kuweza kutafuta fadhila na utukufu wa masiku 10 haya, anajikuta kuna baadhi ya vitu vinamtoa. Hili linapata kutoa picha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuridu an yudhaifa lahu alfadl, kwamba Mwenyezi Mungu ataka kumzidishia malipo. Hiyo basi akawa mja akaweza kuachiwa katika masiku 10 haya kuweza kujipinda yeye mwenyewe kuweza kutafuta malipo makubwa. Qala Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Na hii napenda ndugu yangu kukwambia kwamba Ibn Taymiyyah alivyosema, sema wal maasi fi ayami almu'azzama wal amkina almu'azzama tughladhu ma'siyatuha wa iqabuha biqadri fadilati az-zamani wal makan ila akhiri kalami rahmatullahi alayhi. Anasema Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, wal maasi fi ayami almu'azzama, maasi katika siku ambazo Allah amezitukuza, wal amkinati almu'azzama, na yale maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza, tughladhu ma'siyatuha, yale maasi yanakuwa makubwa, wa iqabuha, na adhabu yake pia inakuwa kubwa, biqadri fadilati zamani wal makan, kutokana na utukufu wa kile kipindi na utukufu wa lile eneo. Bimaana maasi utakayoyafanya katika masiku 10 haya, madhambi yake ni makubwa tofauti na masiku mengine. Na vile vile kama kuna eneo ambalo Mwenyezi Mungu amelifadhilisha, ukifanya maasi ya maeneo yale pia utakuwa maasi yale ni makubwa zaidi. Bali inawezekana Mwenyezi Mungu akakusanyia yote, akakukusanyia fadlu zamani wal makan, akakupa ubora wa kipindi na akakupa ubora wa eneo, ili Mwenyezi Mungu liyudhaifa lakal ajr, Mwenyezi Mungu akuzidishie malipo, malipo ya thawab au malipo ya iqab, kama itakuwa umeyatumia vibaya maeneo kama hayo. Ndugu yangu mtazamaji, ni kuahidi biidhnillahi taala kuja kukuambia masiku 10 haya wanawazuoni wameyatazama vipi, kumwangalia Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi na kuangalia Ibn Qayyim na kuangalia Ibn Rajab al-Hanbali, ambao ndio ambao wanawachuoni ukiangalia wameishi sana na masiku 10 haya, na biidhnillahi taala tutaangalia masiku 10 haya fil Qur'ani wa sunna yalivyokuwa na utukufu mkubwa kuliko masiku 10 mengine. Lakini ni kuahidi kwenye kipindi kitakachofuata kwamba kaifa nastaqbilu hadhihi al-ayyam, vipi tutapokea masiku 10 haya, vipi tuyapokee masiku 10 haya, na tutaweza kufungua mlango mkubwa sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho, ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.